Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na Mandala, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa tunakwenda kujuzana kwenye kile ambacho kinaendelea kunako klabu yake, lakini pia kwenye anga la kimichezo kwa ujumla. Mimi naitwa Rama Handano Finest, mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtu mbari kabisa, director Drisa, akihakikisha engo zinakuwa sawa. Kaka Mandala, uko poa?
Niambie mdogo wangu.
Safi, kwema?
Unakumbuka interview yangu ya kwanza mimi na yeye timu ya taifa?
Nakumbuka kitambo sana.
Nilisemaje?
Semaga hawa wame kisasi hiki dhambi hizo nakuja kulipa tarehe 19.
Kuna zambi hizi Kuna mtu atalipa.
Kuna mtu atalipa.
Ya, naambie mdogo wangu.
Ilikuwa mechi ya Taifa Stars na Kongo.
Na Kongo afu tulichezea.
Ilifungwa hiyo.
Kwa hiyo leo Taifa Stars leo watu wanahamasisha huko. Tukaiunge mkono timu yetu jamani. Tanzania ni moja, ndugu chama moja. Kwa hiyo tuunge mkono timu yetu ya taifa, na leo kuna mechi ya Uganda na Taifa Stars. Kwa hiyo tuunge mkono mfunguzi wa chani, tukapambane kwa ajili ya taifa letu, kuipambania taifa. Ujue mpira wetu sasa hivi Tanzania ushaendelea. Upo sehemu nyingine kabisa huko. Kwa hiyo tuizidi kuheshimika, timu yetu ya taifa pia ifanye vizuri. Sio hivi vilabu tu Simba na Yanga kila siku, inatakiwa timu ya taifa tucheze hata fainali ya chani pia inakuwa kitu kizuri.
Bwana, sawa, tuanzie hapa. Mandala, klabu yako ipo kimya sana kwenye engo ya usajili.
Waache tu wakae kimya. Wakae kimya hivi hivi. Kwani Dabi alikaa kimya?
Hamshtuki.
Si Dabi alikaa kimya. Wakasema viongozi wana vitu vingi wanavifanya, nyinyi hamjui. Viongozi wanajiandaa sana hii mechi, nyinyi hamjui. Matokeo yake tukafa chuma mbili. Sasa hivi tena kimya hii. Oh, wachezaji wanakuja, wanasajiliwa. Sisi tunasubiri. Si yetu macho tu sasa hivi tunaangalia hivyo. Tuna zoom tu hivi yetu macho. Kimya, maana viongozi wasema wameanzisha mfumo wa kimya kimya.
Lakini wanasemaga pia kimya kina majibu.
Sasa si kimya kile kilikuwepo tarehe ngapi, 20 na ngapi ile? 25, si kimya kilikuwepo.
Hiki wanaogopa kuibiana wachezaji, wamemtangaza pia ikiwa kwenye rada zao Balla Conte, wenzao wakapita naye.
Sawa, tukae kimya hivi hivi, hata tunataka tuone vyuma vinashuka. Tunataka tumuone Faisal sisi anavaa jezi nyekundu. Tunataka tumuone Pacome anavaa jezi nyekundu. Tunataka tumuone Mabulu anavaa jezi nyekundu. Sio kimya unakuja kutuletea soa dogo. Wewe tutakuelewa sisi.
Lakini Mandala, kingine mimi ninachokumbuka, mdhamini wenu kwa upande wa ni mdhamini au nani kwenye jezi ambaye yes Jairut alisema mashabiki na wanachama, mchezaji ambao atamtaka yeyote yule kwenye kona ya Afrika na Tanzania au mkote, kama mnamtaka mchezaji yoyote mumpropose, mumpelekee yeye, atawasajilia mchezaji mmoja kutoka kwake kwa gharama zozote zile.
Mdhamini wa jezi Jeru.
Sasa Faisal mnampigia kelele kila siku, kwa nini msipeleke proposal kuliko kupiga kelele?
Kwani proposal tupeke makaratasi? Yes mwenyewe si anaona mashabiki wanataka nini?
Sasa
Kwani wewe uone mashabiki wa Simba wanataka nini? Kwa maana tukuandikie barua tuna no, unaona hawa wanataka mtu fulani. Bwana tushaambia huu kimya wenu huu mloka kimya, tunataka wewe tuone ukimya kweli. Solo ukimya wa dabi mtuletee tena ukimya huo. Maana dabi hivyo hivyo kimya, matokeo yake tukaenda kufa goli mbili. Huu kimya usajili huu tunataka tuone kweli ukimya, ukimya kweli. Kimya tuone Faisal anakula nyekundu. Kimya tuone Pacome anakula nyekundu.
Pacome huyu Zouzoua,
Kimya tuone. So kimya uja kutuletea soa dogo hatukueleweni. Kimya mtuletee ipe. Ukimya mtuletee ipe alafu tuangalie. Kwanza hatuna imani na viongozi mkijua kwa kitu. Iko cha kwanza. Cha pili, hamna mtu anaotaka mwenyekiti pale Simba, hamna mtu anaotaka mwenyekiti. Iko cha pili. Cha tatu, mashabiki tumechafukwa. Cha nne, mjiandae msimu huu kuchezea makopo KMC.
makopo yaruhusiwi sasa pale.
Huu msimu wewe mimi na hapa kweli tu viongozi wa Simba.
Amtoboi. Amtoboi.
Yaani katika misimu viongozi wa Simba sete masiara msimu huu. Watu wamechafukwa. Yaani msimu viongozi wameng'ang'ania. Tokeni hamtaki timu yenu hiyo.
Mara pa mara ya tano mnalikosa kombe.
Angoja, yeye timu ya kwenu nyinyi. Hatuwataki mtoke. Wabaki moto hapo, tokeni hamtaki.
Kwa nini mnamng'ang'ania Mo? Lakini huyo Mo ndo ameletwa na viongozi wenu.
Tajiri Mo, tokeni.
Viongozi wenu si ndo wamemuona wakamleta? Kipindi mnasuasua.
Jamani tushagundua mtoke. Ila kuna furaha moja ninayo.
Furaha gani?
Yupo mmoja akapiga password, hata hajui anaosajiliwa nani.
Kuna mtu kafichwa.
Wana masiani.
Hajui kinachoendelea.
Ile press tulopiga pale, ile press ya nchi.
Mmeenda kuvumbua mambo.
Wewe sikiliza.
Kumekucha.
Ile press tuliopiga pale. Ile press tuliopiga pale Sinza. Hakuna shabiki yoyote anaweza kapiga press kama ile. Inaitwa avoid press tuliopiga sisi.
Inaitwaje?
Avoid press. Hiyo kitaalamu. Mdogo wangu unajua hayo mambo.
Wafichwa nani sasa?
Ile press imefanya Mo aongee. Ile press imefanya Mangungu aongee. Ile press imefanya watu waongee. High press ndio ile pale.
Ndio nakuuliza sasa, umesema kuna mtu ajui kinachoendelea pale Simba anasajiliwa nani? Ni yupi huyo Mandala?
Kuna mtu kavujisha faili yetu kwa Yanga. Viongozi zako amemshtukia, amempiga pini.
Mangungu au?
Hakuna. Simsemi nani.
Huyu si tunasemaga ni kibaraka wa Yanga.
Wanajijua. Asema tutaji majina.
Au Mangungu huyo?
Sasa tunashika hivi, tunashika jiwe hivi, tunarusha gizani hivi. Litamkuta ndio huyo tunashika hivyo.
Kwa hiyo Mangungu amefichwa kwenye kuhusiana na usajili.
Wewe sijasema Mangungu. Sasa tutaji mtu. Tunachukua jiwe tunarusha mezani hivi. Gizani linamkuta ndio huyo. Tumejua. Press imezaa matunda. Press ya Sinza imezaa matunda. Watu wameweka mitego, watu sio wajinga. Watu sio wajinga.
Kwa nini?
Watu wameangalia hawa mpaka wameita press kubwa kama hii. Kweli kuna shida. Watu wamechunguza, watu wameweka mtego. Mtego mtu kanasa. Wanashangaa Yanga wanayo orodha majina tunataka wote Yanga wanayo. Wakagundua kumbe kina Mandala anasema kweli. Pini.
Hiyo baada ya Young Africans kumchukua moja ya mchezaji ambaye anasadikika alikuwa anakwenda Simba Balakonte, wakagundua hapa kuna mtu kachavujisha faili letu, wakamcancel, wamemla kichwa.
Watu wamefikiria kwenda press kabla kumla mtu kichwa. Hii nisikilize mdogo wangu, tunafanya uchambuzi kinifu.
Sasa kwenye press mlimtaja Mangungu.
Nimekwambiaje? Kwenye ile press sio kila mtu anaweza kutafsiri vibaya. Watu walitafakari press, kuiangalia ile press, na ndio press ya kwanza mashabiki kwenda mjini, press kubwa haijawahi tokea katika nchi. Press high press kama ile ya mashabiki ndio ile press kubwa haijawahi kutokea.
Ile hatuchezi ya watu wa Yanga.
Yanga shekwe ka press gani? Press zao hizo za kawa kawa. We press unaini tu vyombo vya habari viwili. Press gani?
Ile ya kwenu ilikuwa.
Press vyombo vyote vya habari unavyovijua wewe vyote vilikuwepo pale. Wewe mwenyewe ulikuwepo.
Kasoro mimi niliomba sijakuja.
Ulikuwepo hujakuwepo? Ulikuja, acha ujinga, ulikuja. Ulikuja na posho ulikula. Press hiyo.
Mimi sijahusika na hivyo vitu.
Hujahusika. Hiyo si yani sisi tushaamua. Yaani tutatumia gharama yoyote sisi hapa. Tutatumia, afu kama mjui nyuma yetu hamna mtu wote, nguvu yetu wenyewe. Inaitwa nguvu ya dola, ndo sisi hapo.
Sikia Zimdewji huko.
Nani wewe nipo nyuma hamna cha Zimdeji hamna wenyewe wana revolution. No funds no change. Remember, no change no funds. Do you understand?
Kwa hiyo mmekodisha.
Hey, listen to me. No change no funds. Sisi hapa magaidi na bado tunaendelea mpaka mtoke hapo. Yaani hapo mpaka mtoke. Mpaka mtoke. Wewe mnatuhujumia timu yetu, sisi tunaangalia tu hivi hivi tucheke, sisi tucheke.
Kwa hiyo Mandala, nataka niambie zile pesa mli organize wenyewe ambazo mmepelekea mkao. Maana ule ukumbi ambao mlikodisha pale ni mkubwa ule.
Mchango wewe, sisi tuna hela babu mataji, sisi mashabiki wa Simba sisi. Yaani sisi no change no fancy. Ni yani iko kama unavyoona kwenye timu hizi kuna zile kuna baadhi ya kundi lipo lenyewe linajitegemea lina nguvu. Ndio sisi. Yaani sisi wenyewe tuna hela. Dr. Mo ana hela, mimi nina hela, Haki Simba ana hela, kila mtu ana hela. Mule uruhusiwi.
Mzee Marini.
Sikiliza, mule kwenye no change no funds. Kama hauna kiwango kuanzia akaunti yako kusoma bilioni 1, hauruhusiwi kuwemo.
Mandala unanipanga.
Nakwambia ile
Unanipanga Mandala. Kwamba wewe akaunti yako inamiliki bilioni 1.
wewe nisikilize, ile no change no funds. Kama akaunti yako haimiliki kuanzia B1, hauruhusiwi kuwemo.
Sasa kama mnamiliki pesa zote.
Ngoja basi, ngoja basi. Mbona naenda mbali? Kwani tuliweka press sisi pekee yetu, hamna watu waliweka press?
Wapo.
Wameweka press wapi wengine?
Wale wazee.
Wapi?
Ustadh Masud.
Kimbinyiko ba. Viti vya plastiki vimekaa hivi. Kama vile beneza. Umesikia? Kwa hiyo mdogo wangu, sisi tageti yetu ni kutoa uongozi ambao wanaharibu Simba. Tunashukuru Mungu, baadhi ya viongozi wametutambua sisi tunamaanisha nini na wakaweka mtego, na mtego aliujua.
Kuweka mtego faili hilo hapo la usajili. Ghafla faili ya data zote Yanga wanazo. Kumbe hawa kina Dr. Moki na Mandala anasema kweli. Piga pini, piga pini. Hajui mchezaji wote anaokuja wala anaondoka.
Mandala, hivi ikitokea huu uongozi kama unavyoona, sidhani kama kuna kiongozi atajiuzulu mpaka hivi sasa. Msimu unaokuja ikitokea mmesajiliwa wachezaji wazuri, mkawa mnafanya vizuri katika msimu unaokuja, mkachukua na ubingwa, mtaendelea kusema viongozi watoke?
Tunamsifia Mo. Sasa tunamsifia Mo.
Sasa yeye ndo kafanya utendaji wote.
Kwani tunatoa hela?
Maana unajua ukampa mtu lakini akashindwa kuifanyia mradi wowote.
Wewe huyo Mo. Yaani timu ikipatia sifa kwa Mo, kikosea lawama kwa Mangungu. Unasemaje?
Sasa huoni kama mnamuonea mzee wake?
Si atoke kama tunamuona. Kwani kuongoza sehemu lazima ukubalike? Unaweza kuongoza sehemu una hata dhambi lakini watu hakukubali. Wewe hujui hao. Yaani kwani wewe utalazimisha mimi nimpende mtu? Kwa hiyo unavyofikiria kwenye nchi, rais anapendwa na wananchi wote. Ndio maana kuna wapinzani. Wewe mdogo wangu vipi?
Wakina Tundu Lissu.
Wewe unasemaje? Unaona unalazimisha mimi eti inawezekana maskini ya Mungu huyo nani huyo? Anaitwa nani? Mangungu. Huyo Mangungu inawezekana hajafanya kosa lolote. Lakini tu sisi mashabiki hatuna imani naye. Basi. Labda mtuelewe, tuongee hivyo tueleweshe basi.
Sasa pale mnaposema mnahisi kuna mtu,
Kwani mnapoanza kutafuta makosa, majitahidi eti hana makosa. Sawa, hana makosa. Ila sisi anatuongoza hatutaki. Wewe unatulazimisha.
lakini Mangungu asajili yeye wachezaji.
Wewe mnisikilize. Nyinyi msitulazimisha kama ana makosa au hana. Ila sisi hatuna imani naye. Kwani wewe lazima?
Ndio nakuuliza, Mangungu anasajili yeye?
Kwani Lowassa alivyojiuzuru kwenye nchi alikuwa na makosa? Wewe vipi? Unapoongoza watu kuna mawili, wakukubali wasikukubali. Wewe ujiulize maswali kila msimu. Timu ikikosea anasema Mangungu. Wewe ujiulize tu kama wewe unaongoza hakukubali. Wewe wewe utafakari mwenyewe kwamba naongoza lakini hawanikubali. Lazima ukijue iko kitu. Yeah.
Katiba gani imemweka Mangungu, si ndio nyie?
Wewe mimi unanielewa unanisikia? Wavyo mashabiki na wanachama wa Simba hatumkubali.
Lakini mbona wengine wanamkubali sasa?
Hao hao ila sisi hatutaki.
Shabani Mpira Pesa anaunga mkono, wakina Wakili Msomi, GB 64 wanaunga mkono hoja.
Anavaa shilingi ngapi basi? Hebu ongea ukweli, wanavaa shilingi ngapi? Ongea tutaje wanazopewa sasa hivi, tuongee hapa.
Hela gani?
Hebu nyamazeni bwana.
Wale wanaongea kwa sababu wanapenda uongozi unachokifanya.
Wapi wewe unaongea bila wewe, wapi wanaongea? Wewe kama mtu upewe hela unaweza kuongea ujinga hivi.
Ujinga gani mtu kaona uongozi unafanya vizuri?
Upi? Hivyo kama upewe unaweza kusema Simba imefanya vizuri msimu huu kama upewe hela. Hivi kama upewe posho unaweza kusema hamna Simba bora kama Simba hii, haijawahi kutokea.
Si wakatoa na mifano?
Wewe kama kweli upewe hela unaweza ukakaa usifie eti ujinga, unasifia eti ya viongozi wa Simba viongozi bora.
Ndio nakwambiaje, lakini wametoa na fakti zao. Kwa nini wanasema hivi?
Ipi? Hebu toa hiyo fact yako, hebu toa tubishane.
Sio ya kwangu.
Ha wewe jibibi mimi anda tubishane.
Sio ya kwangu. Na mimi nazungumza kwa niaba yao.
Ah sawa, wewe Shabani mpira pesa, mimi mandato hapo, wewe ulimuoji. Hatoa fact yako.
Cha kwanza alisema Simba ambayo ilikuwa katika matengenezo imeondoa wachezaji wote, wamekuja wachezaji wapya, lakini imeshika nafasi ya pili katika mashindano na kombe lenyewe hawajapokonywa sijui kwa kuachwa alama sijui 5 sijui 2.
Yaani Simba limekuwa basi.
Ilikuwa ni mechi kama ya fainali, anayefungwa anakosa kombe. Simba ambayo ni mpya imefika hatua ya fainali kombe la shirikisho. Pointi zao ni hizo.
Ndio pointi zao hizo. Kamuulize hivi, kama kweli Simba ilikuwepo kikosi bora kizuri, kulikuwa kuna haja gani ya kuacha wachezaji wengi? Sisi tunaongea ujinga. Wewe na maswali magumu.
Lakini wanasema pia hao wachezaji wengi wanaoachwa sio first 11.
Ndio nini? Kwani Simba ina wachezaji wangapi?
Sio kikosi cha kwanza.
Kwa hiyo timu ina kikosi cha kwanza tu.
Ndio hao wanaokuja sasa hivi ni maboresho kwa ajili ya akitoka yeye anaingia huyu.
Kwa nini? Haya, nikuulize swali, Mavambo mbaya? Hatujamuimba sisi Mavambo.
Mavambo kocha, falsafa za kocha aendani nazo.
Mavambo mbaya, Noma mbaya.
Nouma anataka kucheza na pale hakuwa first 11. Kwa hiyo kaomba yeye kuondoka.
Sasa tuache hizi. Hizi tuache.
Mimi nakupa fact, ndio maana utoboi hapa.
Hamna fact yoyote.
Utoboi.
Huwezi ukakaa mbele ya mic eti Simba imefanya vizuri. Simba ni timu, yani kwa ukubwa wa timu. Simba ndio timu kubwa Tanzania. Unapokosa kikombe chochote hujafanya vizuri, umefanya vibaya KO. Yaani kwa ukubwa wa Simba ukikosa ubingwa, ukikosa FA, hujafanya vizuri.
Lakini mbona awali mlikuwa mnakubaliana kwamba mnajenga timu nyie?
Mtibwa tujenge timu lile basi.
Mandala wewe ulikuwepo ulisema.
Basi la mkoa lile limekuwa.
Wewe si ulisemaga
Kwa hiyo kama tunajenga timu ndio kila msimu tubomoe. Ah, unatenga nyumba kila simu unabomoa matofali. Tuache. Mdogo wangu sikiliza. Ile place ile nairudia sana. Ile place ya Sinza inakuja kuzaa vitu vingi mdogo wangu.
cha kwanza
Tayari mtu kashapigwa pini huko. Tayari mtu kashachezea pini huko. Mtu kama hajui chochote sikutajii, yani anasema mimi siongei simtaji mtu.
nani huyo Mandala?
Sasa hivi unashika jiwe hivi unarusha gizani unamkuta ndio huyo. Mtu ashapigwa pini kwa ajili ya ile press. Sio hiyo tu, watu wametafakari yake na Mandala sio machizi mpaka ongee hivi. Hebu tufuatilie, wakaweka mtego. Mtu kajaa kwenye mfumo. Piga pini. Hajui mchezaji anaondoka na anaokuja. Piga pini. Piga pini. Hamna anaojulikana. No change no fans.
Unamaanisha nini?
Ogopa hilo tag hilo. Yaani ogopa hilo. Yaani umeruhusi kuwepo kama una akaunti yako unasoma 300,000. Uruhusiwi. Hilo tag la matajiri tunaamua wenyewe. Tunafanyaje wanangu? Hawaitwa vyombo vya habari, vimeitwa vyote, wewe mnaamini. Mpaka watu waamini kama vyombo tumevita sisi. Akili yao yote nyuma kuna tajiri. Hamna cha tajiri wa nani? Mabrigedia si wenyewe. Mimi peke yangu namiliki bilioni 1.7, unasemaje?
Azim.
Agisimba na bilioni 3. Dr. Mo na bilioni 10. Wewe unasemaje? Yaani hilo kundi kama hauna B na kuendelea
Naona nawaita TRA mwenyewe.
Sisi makonta. Sikiliza mdogo wangu. Umesikia? Hilo no change no fans. Kiwango kidogo cha kuja ili ujiunge katika hilo kundi uwe na B moja na kuendelea. Na ndio maana sisi tukiamua tukiite press, mnaweza mkajiuliza nyuma kuna Mo, kumbe sio sisi.
Ya chini. Kwa hiyo na Mnandi na nani ndio yule Mandala afu kuna yule Mnandi naye.
Anayo hela tajiri. Mnandi ana mashamba, kuna kijiji kinaitwa Nyani. Unapajua Nyani? Sikiliza. Nyani unapajua?
Njia wapi hiyo?
Nyani unapajua? Haupajui Mzenga huko. Huko Mzenga yule Mnandi anaweka 2500. Sasa anakosaje B moja? Ana shamba la mitiki eka 100.
Na mzee Malinyi naye.
Mzee Malinyi tajiri ana malori ya mafuta. Wewe unasemaje?
Yule Muhindi mwanangu.
Oh, Muhindi yeye anatoa shilingi ngapi? Ndio maana nakwambiaje, ile pesa ya siku ile ile watu wengi wanajua nyuma yetu kuna watu. Hakuna watu, sisi wenyewe. No fans no change. No fans no change. Kama una hela ndogo uruhusi kuwepo mle. Na ndio maana mle mkuti chawa. Kwa sababu lile kundi la matajiri na sisi hapa umeona lile kundi. Sisi hapa hataki amua matajiri kuondoka, tunaibeba Simba na tunaihudumia sisi wenyewe.
Mandala, tuzungumzie kidogo timu ya taifa ya Tanzania ambapo kwa hivi sasa inafanya mashindano ni ya CECAFA ambapo leo kuna kuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya Kongo, lakini lengo lao kubwa ni maandalizi ya mechi ya Chani ambayo mashindano ya Chani ambayo ufunguzi wake unafanyika Benjamin Mkapa. Nahitaji kusikia kwako chochote kile kwenye hamasa.
Nishasema mimi mwanzo tu hapa watu kahamasishe ufunguzi wa chani, tukashangilie timu yetu ya taifa.
Sasa mbona unaongea kipole sana hii hauna ile mudi kama ukizungumzia Simba.
Ndio sio timu ya taifa. Timu ya taifa baba, utaongea nini zaidi ya kusema hii Simba timu ya taifa?
Hauna mudi ya kama una
Kumbuka timu ya taifa mle kina engineer pia wanahusika, sawa wapi na wapi. Kwa hiyo ndio hivyo tunasema tukaisupport timu yetu ya taifa, tukaungane, tupambane, tubebe bendera ya taifa, tukapambane timu yetu, timu ifike mbali kama ilivyofika Simba na Yanga kwenye michuano ya CAF. Icheze hata finali tuchukue ubingwa ubaki hapa hapa. Wachane.
ndio hayo tu.
No change no fans. Waambie. Waambie no change no fans. Kama kiwango chako cha pesa kina 400,000 uruhusiwi kuingia. B moja kiwango cha chini.
Press nyingine lini?
Ah, tuambie sasa tuna press, press ishaisha. Hamna press nyingine. Press ile moja tumetikisa nchi. Na akituchokoza tunaita hadi BBC. Yale wakituchokoza safari BBC wanakuja hapa. www.chivele BBC mpaka atoke watu ambao sasa tuhataki. Wewe mnang'ang'ania timu yenu hiyo ya kwenu nyinyi hiyo. Timu ya taasisi hiyo. Timu ya wenyewe sisi hapa taasisi. Timu ya watu wote ya kwetu. Ona kama unang'ang'ania hapo timu haifanyi vizuri umekaa. No change no fans.
Mandala, shukrani sana.
Enough.